Kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi niumayo? Nini kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi niumayo? Kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-aqrabin. Qala tabaraka wa taala: وننزل من القرآن ما هو شفاءة ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد. Almustamiuna alkiram, wale ambao mnatufuatilia vipindi vyetu vya Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri, awape nuru katika miji yenu, katika miji mbalimbali ambayo mnafuatilia chaneli yetu hii. Inatulazimu leo tuelezee au tutoe mada hii kwa sababu familia nyingi zimepata misukosuko ya majini na uchawi na hasadi, hasa kuhusudiwa na watu wa aina mbalimbali, ambao watu wale wengine wanajulikana, wengine hawajulikani, sawa, wengine kwa dhana tu, wengine labda wanajionesha kwa maneno. Sasa nimekuja na kitu ambacho familia kama itakifanya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii, na wakifanya dua hii kwa utaratibu huu ambao nitawaeleza, basi huenda familia ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipa nusra, au ikawa ni moja katika familia ambayo imenusurika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi familia ile labda ikamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwanza jambo lolote lile unapotaka kufanya ili ufanikiwe lazima utubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo haimaanishi familia ile labda ilimkosea Allah kwa kiasi gani, lakini ikiwa makosa yao wameyatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu watamkuta ni ghafara, mwenye kusamehe dhambi ambazo wamezifanya. Tunajua katika familia nyingi, baadhi ya familia zinatupiwa uchawi. Watoto wanaanguka shule, sawa, ndugu wanakuwa wanapotea potea kimazingira, sawa, hamnakuwa hamuelewani katika kuelewana katika ndugu, labda kila siku mnatokea ugomvi, kila mwaka mara kaondoka mtu kimazingira, kagongwa na gari, huyu kajitupa baharini, huyu kakala hivi, huyu kakimbia, huyu haonekani, huyu kafa katika mazingira ya utatanishi. Yale ni mambo ambayo unatakiwa muangalie kama familia, halafu mumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo nitaielekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza lazima mtu ajue nauun katika anwani yetu hii tunakwenda kuizungumza, maa taskunu maa nnas, watu wanaishi katika majumba kama familia ambazo labda zimeungamana katika eneo mbalimbali. Yastati'una intisala aljinni walisti'ana lahum, kuna watu katika maisha yao, yani hawa watu wabaya katika maisha yao, alintisala biljinni walisti'ana bihim, kawaida yao wao ni kutengeneza wadudu. Baada ya kutengeneza wadudu mashetani hao, halafu wanawarusha. Na mtu akiamua kukurushieni kama familia majini, hamtakuwa salama. Haimaanishi kwamba mmoja yuko London, mmoja yuko Kenya, mmoja yuko Canada, mmoja yupo Qatar, mmoja yuko Norway, mmoja yuko Holland, mmoja yuko Burundi, mmoja yuko Mwanza, mmoja yuko Tanzania. Haimaanishi. Bintisala alisti'ana bihim, wanatumia njia wa ma yaarifu bitaskhiru ljinni, Kwa sababu hawa mabwana hawa wachawi wanajua zile tambo tunaita sisi tambo za majini, wanajua zile funguo za kwenda kuwafungua majini katika maeneo ambayo wanayoishi. Tunajua majini kuna wengine yatiru ila alhawai, wanaruka juu, wa minhum man yaskunu ila birijlaini, kuna majini ambao wanatembea chini, sawa. Wapo majini nyoka, wapo majini masimba. Wa minhum man yastakdama bil aqarib wal ba'd wal qalbu wal qittatu, kuna majini wao ni kama mbwa, sawa, wako kama paka. Majini wengine wapo kama labda nyumbu, maeneo mbalimbali, sawa. Bitaskhiru ljinni, hawa watu wabaya wanakwenda kuwafata. Sasa ukisikia mchawi anakwenda kwenye pango, aendi kufanya ibada, ibada yake anakwenda pale kwenda kumuomba yule jini wa pangoni ili amchukue aje akuteseni nyie. Ukisikia mtu anakwenda kwenye mzimu, anakwenda kuchukua majini au kufanya ushirikina pale ili aweze kumdhuru mtu, au wakati mwingine wanakwenda eti kuweka mahitaji yao, yani kwenda kuomba asiyekuwa Mungu, wayaduuna min duni llahi wa in tad'uuhum la yasma duaahum, na hata wakiomba hiyo mizimu na mashetani yao hayawasikii. Lakini kwa vile Ibilisi ameweka ahadi kwamba atampotosha binadamu, ndo Ibilisi peke yake anasikia kilio cha mchawi. Nimekuja hapa mimi naitwa fulani bin fulani, nimekuja kuna familia hii ya bwana fulani bin fulani, familia hii wasizae, familia hii wasiolewe, familia hii wapate matatizo, familia hii wasifanikiwe. Kwa hiyo anakwenda bitaskhiru ljinni, kwenda kutumia majini, sawa. Wayudkhilu sahir fi hadha nitaq yastahrimu. Kwa hiyo mchawi pale kisha kufika pale hadha nitaq yastahrimu, ndo yeye anaweza kuwatumia wale majini, ndo akawatuma lisahir kutumia uchawi, sawa, katika mbalimbali, mimbanil insana jinniyan, kumletea binadamu huyo jini. Ina maana mchawi akisha kumuomba yule jini kwenye pango, akapewa matakwa yale maalum, akakubali, kama kumchinjia, kama kufanya balaa fulani lile, akakubali yule jini. Jini anatoka anamfuata mchawi, aya, unanipeleka wapi? Tunaanza safari yetu. Mimi nakupeleka katika ukoo wa Mabatwashi, nakupeleka katika ukoo wa Mama Sumri, nakupeleka ukoo sio nimetaja Mabatashi kwa sababu ndo koo zetu tulizozoea, labda kule Zanzibar ukoo fulani, labda ukoo wa Nyange, ukoo wa Juma, majina tofauti, na nakwenda pale, sawa eh? Au ifritan, lakini yule anakuwa ni jini ifriti kabisa, litaqiqi shay'in ma yuridu sahir. Kwa hiyo yule jini anaweka mkataba, jini yule kichawi anaweka mkataba na yule mchawi kwamba bwana we, mimi unanituma pale, lakini nakwenda katika familia ile kwamba nitawatesa wale watoto wake na mkewe na yeye mwenyewe, wasizae, wagombane, lakini tuweke mkataba. Sasa ule mkataba unawekwa baina ya jini na ule mchawi. Subhanallah, unawekwa mkataba ule baina ya jini na mchawi. Walitusabitu alaqatu baina as-sahir waljini yaqulu inna aljinni ya'mal ka khadim as-sihr. Kwa hiyo baada ya ule mkataba, jini anafanya kama ni mtumishi wa ule uchawi ambao unakuteseni katika familia. Familia nyingi utakuta zinapata madhara makubwa, yani familia nzima hakuna hata mmoja aliyepata kazi kwa sababu ya kuwekewa vikwazo vya kichawi. Hata aliyeolewa kwa sababu ya mitihani kama hii, hata aliyefanikiwa katika mitihani kama hii, kwa sababu majini ndiyo wanakuwa wameweka nadhiri katika familia ile kwamba kuifanyia uadui wa aina mbalimbali, bitaqiqi ba'dhu walaysa ma yuridu, kwa yale ambayo aliambiwa ayafanye hata yafanya. Nadhara adaa as-sahar li'addatan a'mali wa ashyai. Kwa hiyo wale wachawi au lile kundi la wachawi litafanya mambo mengi kwa sababu ya ile familia. Mujammiliha intiqada aljinni ma'budu lahu min duni llah, wewe watakuwa wanamwabudu ule jini, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini wanafanya mambo yale kwa sababu nyinyi mpate uchawi. Wasari, na uchawi ambao mtaupata, yakuna bitawajjahu ila alaflaqi walqawaqib walulumi, sawa washayatini bianwa'i ta'dhim. Hapo zitafutwa nyota zenu, sawa sijui itafutwa kamari, itafutwa mirihi, itafutwa mushtara. Kila mtu katika familia, hata mtoto mchanga watamwangalia nyota yake ikoje. Nimeelewa vizuri? Huyu ana nafasi gani nzuri baadaye, huyu atafanikiwa vipi? Wanatumia sawa katika hiyo walulumi aluluwiyatu shaitani, kutumia mashetani bianwaa ta'dhim, katika sifa ya kuyatukuza mashetani. Yani wewe ukiwa mkubwa kwenye familia ile, labda mwanamme, wewe utachunguzwa wewe katika elimu zao za uchawi, ala kaka yao huyu ana nakamu kadhaa, ana rakam kadhaa.
Haya, ndugu wa pili na wewe unachunguzwa, na wewe ana rakamu kadhaa. Ndugu wa tatu na wewe unachunguzwa naye, mpaka kama mko saba, kama mko 10, kama mko 20, nyote mnachunguzwa. Baada ya kuchunguzwa, nini sasa kinachofuata? Walibadatu wa khudu'in, sawa, watadhallala lidhalika wajhu, lazima tuwadhalilishe hawa, tupige kwa wote kwa pamoja, ili mradi wakwame katika uhai wao wa maisha, wasiinuke sawa. Inna ashaba san'atun wa arbaba tajaribat shahadu anna intisari bihadhihi alarwah alardhiya, watatumia wale mashetani wa ardhini, sawa, yahtasir bi a'mali sahalatan fayalqa bihi sahala, na watakuwa wanapiga ile familia au ule uchawi katika mwili wenu kwa mara moja. Ndio maana ukasikia leo ndugu yako yuko Kenya, utamsikia kaumwa, lakini muda ule ule aliyeumwa ndugu yako na wewe uko Katari, muda ule ule na wewe unaumwa. Naeleka vizuri? Ndugu yako yuko Saudia anaumwa taabani, lakini na mama yake vile vile yupo nchi nyingine na yeye anaumwa. Yani mnaumwa mutashabahatu wa san'i min arraqa, yani nyote mnaumwa kwa wakati mmoja. Au anaweza leo kuumwa ndugu yako akaumwa akaumwa akapelekwa hospitali, hafla akafariki. Itakuja kufika kipindi utaumwa ugonjwa ule ule aliyeumwa yule yule nyakati zile zile, sawa. Au labda ajali inapatikana eneo lile lile. Ah, eneo hili ndugu yake aligongwa na gari saa fulani, na leo ndugu yake saa ile ile. Ina maana tunajua likulli ajalin ila Allah, kila ajali, kila mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini haya ni yazungumza kwa sababu litakuna haqaitu liasrari min alusra, lazima familia zijiangalie, zijiwekee kinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kwamba haya yasije kuwasibu katika njia mbalimbali. Al-insani, binadamu hawa, fasadat nafsahu, wamezifisidi nafsi zao wabaya. Mujarrabatin yastaki ma yadhuruhu, wao kawaida yao ni kudhuru mtu. Baadhi wale watu wabaya wao wanafanya zile hadhara za kuzuru mtu katika mambo mbalimbali ya uchawi. Walitadhabaha bihi, na wanaadhibika sana. Man yaghishu dhalika ghashkan yafsada, kwa yule aliyeishi katika mazingira mazuri. Pengine familia yenu Mungu amewajalia watoto wamesoma na wamesoma kwa shida, mmesoma kwa shida, mmesafiri kwa shida kwenda kutafuta maisha, lakini yafsudu, mtu awafisidi tu katika hali mbalimbali, aqlahu, akili dini. Anasema familia ile ina dini sana, ile wanajifanya wana mashungi sana wale, basi wale tuwaroge ile mradi wasimpende Mungu. Mtu anafanyiwa ubaya, watoto wake hawakuswali tena, hawataki hijabu, wanazitupa, wanavaa nguo fupi. Husda hii ipo, husda hii ya familia ipo, yani watoto wanageuka hafla katika dini zao, wabadanihi, katika miili yao, mara maradhi familia, wa mali huu na mali zao, wa shetani huwa nafsahu khabithan, na mashetani ndiyo ambayo yatakuwa yanasimamia familia ile kuleta ukhabithi kila siku na kila mwaka na aina mbalimbali. Fa idha taqarraba saibu alghadhaim wal aqsama wa qataba arruhaniyatu as-sihriya. Kwa hiyo kila mtu katika jina lake, kwa mfano labda mko saba, kila mtu ana jina lake, labda anaitwa Ali, anaitwa Juma, huyu ndugu yako anaitwa nani. Majina yenu yanaandikwa katika aflaki sihriya, zile falaki au zile nyota za uchawi, yani nyota za kufungwa na nyota mnafungwa. Wa amsali baadhi a'radhihi, na mambo ambayo wameyakusudia wanayachanganya pamoja, kama ya'ti ghairin malan yaktulu lahu ma yuridu, na ikiwa watataka kumtoa mmoja katika nyie familia wanayemtaka, basi watamtoa katika njia za ushirikina. Subhanallah. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atunusuru katika mambo haya, mambo mabaya kabisa, watu hawa wabaya, lakini sisi nakupa njia ili mradi kwamba umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, an yaktubuna ghairi dhalika mimma yadhau shaitan, na jina lako likiandikwa au majina yenu yakiandikwa, yale ambayo shetani ameyataka yawafike, sio Mungu. Mungu ana shani yake. Mungu anampenda binadamu. Mungu anataka binadamu aweze kujistiri kupitia yeye, asijistiri kupitia kaburi wala kupitia mtu, ajistiri kupitia yeye subhanahu wa ta'ala. Yastahlibuna bi muawinatu jini magal ghadhaim wa talasim, majina yenu yanaandikwa tena hapo katika talasimu, nyote mnawekwa, sawaan kana dhalika sai'an inda ahli al-imani au kana shirkan. Basi hapo kama mna imani, basi nyote mtakuwa imani inawatoka, ndo hapo mnapokimbilia waganga. Tuangalie familia nyingi leo zimepata matatizo ya mashetani na uchawi, lakini wamekimbilia washirikina. Yani mtu anatibiwa au familia eti nilikuta familia moja inafanyiwa dua kule kwetu Zanzibar. Nilishangaa sana kwamba inafanyiwa dua, lakini eti dua ile, subhanallah, Watu hata nguo hawajavaa, wamejifunga marubega, halafu wamekaa wanafanya uganga. Maana ule ni uganga. Sasa familia iko mbali, iko katika nchi mbali, sitaki nitaje, wanafanyiwa uganga, si kuomba Mungu na kinga kumwelekea Allah, wanafanyiwa uganga, watoto hawaelewi shule huko, wanadondoka, yani familia inafanyiwa uganga. Subhanallah. Innal mushrikina yaqrauna min alazaim watalasim, hawashirikina wao wanakutengeneza tu na kukufanyia mitihani. Waraqa alladhi tafakkara bilazima, na wanatumia maneno makali kuamrisha nyinyi familia muweze kupata mitihani. Fima huwa shirkul jini, wanatumia washirikina wa kijini. Wasihri, na huu chawi maujudu mindu qadimi ladhama alamati shaitani liamthalahum, na ili kutengeneza mambo yao lazima watumie shetani kuweza kujaribu na kuweza kuleta yale mambo wanayoyataka. Yastahdimuna aljinni bihadhihi lumur, wanawatumia mashetani katika mambo haya ya kichawi. Yadhamu kathira minhum anna Suleimani anna yastahjimnu biha, wanadai Suleimani bin Daudi kwamba alikuwa akitumia majini, wakati Mwenyezi Mungu alikataa kabisa, akasema wama kafara Suleimani walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nas sihr. Wa kana yaishu fi utli ma yuha hadha alqurani as-sahir bilwajhi. Lakini sisi tuishi katika Qur'ani, tuishi katika mambo haya ya familia kujitatua, basi tufanye kisomo kwa ajili ya familia, lakini tutumie Qur'ani. Waqala yatrib a'yani nnasi au yuqabba bi khawatim min albihari fa idha fa'ala biha ilayhim, hata kama mtu alifanyiwa uchawi ukubwa wake kama bahari, ukubwa wake kama bahari, familia labda ilifanyiwa mambo hiyo familia jinsi ilivyohangaika na wanavyoteseka, walifanyiwa mambo kama bahari, basi wallahi alazim Allah subhanahu wa ta'ala ijaba, anaweza akajibu dua. Lakini tunakuja katika familia ishafanyiwa uchawi, tunafanya shekhe jambo gani? Au tunafanya dua gani? Au shekhe tunafanya nini ili mradi tuweze kujiondoshea katika matatizo hayo ambayo umeyataja kama sisi familia? Basi leo nakuonesha dua ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala, kama utaifanya au kama mtaifanya familia, basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala familia hiyo ataiondosha katika mitihani ambayo ipo, mitihani mikubwa, mitihani ambayo imekaa katika familia ile na matatizo ambayo yapo katika familia ile. Basi wakifanya jambo hili, basi huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta kinga kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta tunasema asema al-hirzi, yani hijabu maalum ya ile familia, na wakaondokana na mitihani ambayo ipo. Jambo la kwanza, mnaweza mkakusanyika kama familia, kama mko karibu kama familia, wengine kama wako mbali, basi inshallah mnaweza mkakusanyika. Laiti kama nyote mko mbali, basi mnaweza mkatumia njia za maelekezo ambayo mimi nitawapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Mnaweza mkamwita shekhe au mkajifanyia nyie wenyewe, inategemea na mtakavyoamua katika nafsi yenu jinsi gani ya kufanya ile ilaji maalum. Na katika visomo ambavyo mnaweza kufanya, kuna vitu mtavitafuta kama ni buhuri maalum. Mnaweza mkatafuta sandarusi, mkatafuta manimani, mkatafuta na buhuri shari. Vitu hivi kwa ajili ya kutia nia bilqubuli, kwa nia njema ambayo mnamuomba Mwenyezi Mungu kama familia, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala alete kinga. Lakini vile vile katika sura ya kwanza ambayo mtakayoisoma, tunajua jambo lote watu wanasema Al-Fatiha, Al-Fatiha mpaka kwa waganga ipo, hata kwa washirikina ukifika unaambiwa Al-Fatiha, lakini Al-Fatiha hii ujue ule ukubwa wake ile sura, na Alhamdu hii ujue ina uzito gani katika kile kisomo chenu. Kwa hiyo waman a'dhama suratu alladhi yastahdimu bililaji, sawa, fi jamii alhalati, katika sura ambayo yastahdimu alilaji inakwenda kufanya kazi kubwa katika tiba ya matatizo kama haya yameelewa familia, basi min jamii alhalati as-suratu al-Fatiha, hii suratu al-Fatiha inafahamika ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii suratul Fatiha sawa, bal hiya a'zamu suratu min alquran, ni sura kubwa katika sura za Qur'ani ala al-itlaq, katika kuondosha.
Lakini man allimna dhalika inna khatama nabiyina rahimatullah alalamin Sayyidina Muhammad. Imepokewa hii suratul Fatiha kutoka kwa Sayyidina Muhammad. Fa an Abi Sa'id ibn al-Mualli, anasema Ibn Sa'id ibn al-Mualli kala, amesema kuntu usalli, nilikuwa nikiswali, fadaani rasul, mtume akaniita, falam ahabbahu hatta sallaita wa ataita, faqala li ma manaka an tastamani, faqult ya rasul Allah inni kuntu usalli, qala alam yaqul Allah ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima tuhibukum. Akasema kwa nini sawa nilipokuita pale hujaja? Na Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini mkiitwa na mtume basi mwende. Akajibu vipi? Fa ukhudh biyadi, akanywa mkono, falamma arada an yakhruj min almasjidi faqultu ya rasulullah, akamwambia yeye mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa uallimuka a'dham surati min alqur'ani qabla an takhruj min almasjidi. Mtume anamwambia nikufundishe sura ambayo kabla hujatoka msikitini hapa utaisoma sura hiyo. Akamwambia bala, naam, nifundishe. Akasema alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'atul mathani. Hiyo alhamdulillahi rabbil alamin ni dua kubwa, ni Qur'an, lakini ni sab'atul masani, imeitwa sab'atul masani wal Qur'an alazim alladhi autaita, nakupa sab'atul mathani. Kwa hiyo watu wote mliohudhuria pale, basi jambo la kwanza Al-Fatiha, someni alhamdu 175. Thabat almasani, someni pale kama hivyo alivyoambiwa huyu sahaba Abi Sa'id ibn al-Mualla alivyomwambia Mtume Muhammad, akapewa hii thabat almasani, alhamdulillahi rabbil alamin. Someni dua hii mara 177. Lakini vile vile wa an Anas, na kutoka kwa Anas qala an-nabii, amesema Mtume fi safarika fanudhulu nudhulu rajulun ila janibihi falqaita an-nabii faqala ala akhburuka bi afdali al-Quran. Siku moja Mtume alikuwa ameenda katika safari zake, akamkuta kijana pembeni yake, akamwambia nikufundishe, ala akhburuka bi afdali alquran, nikufundishe katika Qur'ani kuna kitu kina fadhila kubwa. Qala bala, akasema nifundishe Mtume. Faqala, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hii alhamdulillah unaiona nyepesi, lakini kumbe mkikaa katika familia na kuisoma alhamd mara 176 hii mimi nimekupa mara tu ili mradi kwamba ujue uzito wa dua hii, basi wallahi alazim ndo mnafungua hicho kisomo chenu. Yani hii ni ufunguzi wa hicho kisomo chenu ambacho mnachokisoma. Lakini vile vile as-suratu al-Baqara, suratu al-Baqara alif lam mim, katika dua yenu hiyo ya familia basi someni suratul Baqara. Wa suratul Baqara laha fadlun kathira, Suratul Baqara ina fadhila kubwa, wa nafu adhimun fi babi tadawi, na ina manufaa makubwa katika milango ya kujitibu, kujiondoshea mitihani. Suratul Baqara, subhanallah. Wa fi babi ruqa, katika mlango wa ruqa, wa qad jaa fi fadliha hadisu Abi Umama, na fadhila za Suratul Baqara imekuja katika hadithi ya Abi Umama, anna nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume mwenyewe kasema, qala, akasema mtume iqra suratul Baqara, someni suratul Baqara, fa in akhadhaha baraka, mkibeba suratul Baqara ina baraka, suratul Baqara ina baraka, wa tarkaha hasaratan, na kuiacha suratul Baqara ni hasara, kuiacha suratul Baqara ni hasara. Wala tastati'uha albatil, wala msifanye batil. Ina maana ukiangalia kwamba hii suratul Baqara alif lam mim zalika alkitabu la raiba fi ni ndefu, na ndio maana visomo hivi watu wanafanyiwa na mashehe, kwa sababu wengine muda hawana. Kwa hiyo itasoma na suratul Baqara hii ili mradi iweze kuleta mitihani. Ahadhaha baraka, kuibeba ni baraka. Wa akhadhaha ay almatain ala tilawatiha wala amal biha wal baraka, yani ukisoma suratul Baqara katika jambo lolote, hata kwenye nyumba yako, basi mkikaa katika familia mkisoma ile suratul Baqara, wallahi alazim, haya yanayowakumba baada ya alhamdu, huenda Mwenyezi Mungu akaleta hijabu katika maeneo mbalimbali. Tarqa biha hasara, kuiacha ni hasara, kuiacha ni hasara. Kwa lazima katika hicho kisomo chenu muisome hiyo suratul Baqara. Lakini sura ya tatu vile vile Ayatul Kursi, katika Ayatul Kursi ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati ila akhir al-aya, mpaka mwisho. Wakadhalika Ayatul Kursi, hiyo Ayatul Kursi ayatun adhima, ni aya kubwa sana, bal min akthar alayati alqurani, ni katika Qurani hiyo, ni katika Qurani naf'an wa baraka, vile vile ina manufaa na baraka, fi ilaji sihr, katika kutibu uchawi. Mnaweza mkasoma Ayatul Kursi mara 1225. Ni kikao kikubwa cha familia hichi.
Kama mmechoka itabidi msome 1000 hizi mnazipiga, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la mara 1000 na sawa eh? Wa ilaji al-masjid, vile vile inatibu kuguswa au kupigwa uchawi familia, maadui, sawa eh? Wa ghairi dhalika, na vitu vingine. Wa ayatul kursi, na ayatul kursi adhimatin nafi'a lilmu'min, ina manufaa kwa muumini, haisu yaqra'aha, pale atakapoisoma, barra salati alkhamsi, na akadumu na sala tano. Wa yuqra indama yawi almuslim ila firashi, na muislamu hata akipanda kitandani anatakiwa aisome. Wa yaqra hina sabaa, akiamka asubuhi aisome. Hina yamshi, wakati akitaka kutoka. Wa yaqra, na aisome inda alqarbi walhammi walhuzni, wakati wa shida, matatizo na huzuni. Haya, nyie mshaua ndugu yenu juzi, mmezika, hamjakaa mwaka wa pili mmezika tena, anaua Mwenyezi Mungu. Lakini haya mazingira mnayoyapata kama familia, mbona yana huzuni huzuni? Kwa hiyo mnamrudia Mwenyezi Mungu kuisoma hii Ayatul Kursi kwa kadri mtakavyosoma Ayatul Kursi. Waqila inna fiha ismul a'zam, hii Ayatul Kursi nakupa siri moja, Ayatul Kursi ina ismul a'zam, ina majina ya Mwenyezi Mungu matukufu sana. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Haya majina mawili, al-aliyyu al-azim, ismul a'zam, majina makubwa ya Mwenyezi Mungu mtasoma. Wa intalabata fi hadhihi al-mawdu'i wa tilka al-adhama, basi mkikaa katika kikao hichi basi mtakuwa mmetimiza adhma kubwa. Barakatan fil baiti, nyumba yenu itajaa baraka. Leo nimesema natoa mambo ya familia, haya mambo watakiwa wanafamilia wayatizame. Nyumba itajaa baraka kama hamuolewi, kama mmekwama uchumi, hamsafiri, mmesafiri lakini shida, italeta baraka. Wa hafadhatahu min man yaqra as-sui, na itakuhifadhini hizi dua na matatizo mabaya. Wayaskunu shaitana bihi wayuhafadha fi tilka aladha wastawaid, na wale mashetani mnaotumiwa, mnaoteswa, watoto wenu, vizazi vyenu, mimba mnaochukua, mmeolewa kwa waume zenu, shida aladha, mtapata kuondosha maadha. Wafariju lhumumi walqurubi, na yale matatizo madhila ambayo mnayapata itaweza kuondoka kupitia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Biqaraiha, isomeni, yanalu thawaba min Allahi taala, na vile vile mtapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Inna ajalan au ajila, kwa ajali, kwa mitihani ambayo mtakayoifanya katika mambo ambayo mnamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo katika sura tumezungumza, hiyo ni sura tu ni Ayatul Kursi. Lakini vile vile kikao chenu kile basi kikumbuke suratu Al-Imran. Suratu Al-Imran inafahamika, Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Sawa. Wa suratu Al-Imran, suratu Al-Imran laha fadlun kabiru, ina fadhila kubwa, isomeni katika dua yenu ya familia. Suratu Al-Imran. Wa thawabun adhim, ina thawabu kubwa liman qara'aha, atakayoisoma. Wa kadhalika sair suratul Quran, na suratul Imran ina siri kubwa katika Qurani, lakini akhtatta faqad yahtaju ilayhi almuallij, anahitaji yule mtu ambaye mwenye matatizo au maridhi mwenye min alayati, basi asome aid. Wa aradta an asba'a shay'an min fadliha, atapata kitu. Lazima kuna kitu ukisomewa hii suratul Imran kama familia mkisoma, basi mtapata kitu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakupeni. Basi wallahi alazim ni kheri. Na katika suratul Imran Mwenyezi Mungu anasema pale shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Hii aya mtairudia rudia kwenye kile kisomo cha familia. Yaani mimi nakupeni hichi kisomo hichi, kinga hii, kama mtaifanya mtanambia wenyewe, hakuna mchawi atakayekuzuieni nyinyi kwenye familia. Au kama mtafanyiwa kisomo hichi kama familia, hakuna mtu atawagusa kwa uwezo wa Allah. Lakini haqa linasi litauhidi, haqa tawakkuli litauhidi, muisome kweli kwa tauhidi. Kama hamwezi, basi mashehe wapo, ambaye shehe nimeona, lakini sisi hatuna muda na matatizo tunayo, tunaomba hicho kisomo tufanyiwe. Na hichi kisomo kinakwenda katika siku 7, siku 7 mfululizo mtasomewa, na kuna dua nyingine itamaliziwa inaitwa Khabarun Alqasiru.
Alkhabarun kasiru, hii dua itafanywa mwisho baada ya sura mbalimbali, maana ni utaratibu wake ni mrefu, sitakuwa na muda wa kuelezea, lakini kisomo kinachukua walau siku 7, maanake kila siku kinasoma hizi Qur'ani na vitabu vya kupiga, vitabu vya kuopoa, vitabu vya kuweka sawa familia nzima kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah mtu ambaye anahitaji dua hii atakuja katika namba yangu sasa, nimeona na sisi familia tuko saba, lakini tuna matatizo kama ulioyataja, tunaomba hicho kisomo shehe, tupewe utaratibu tufanyiwe hicho kisomo siku 7, au shehe, tutakuja kwako sisi. Tuko Mbagala, tuko hapa Manzese, tuko Mwenge, tunakuja Vikindu siku fulani, shehe, tunahitaji dua hiyo. Basi mimi nawakaribisha tuweze kuzungumza kwa namba yangu ya WhatsApp inapita biidhnillahi tabaraka taala, insha Allah. Vile vile tunashukuru sana na tunaombea sana dua ndugu zetu wa Kenya, Mwenyezi Mungu awape kheri kwa sapoti yao, wametujalia tumeweka geti kwa sadaka zao. Geti liko hatuna ofisini kwetu, lakini ndugu zetu wa Kenya wamechanga changa huko, kila mwenye 200, mwenye 300, tumepata geti la 500,000 tumeweka ofisini kwetu biidhnillah, na Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na tutawafanyia dua kwa uwezo wa Allah ndugu zetu wa Kenya ambao wanaishi katika nchi za nje, katika nchi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabarikie katika kheri zao, katika kazi zao, na sisi ni ndugu zetu. Ndugu zetu sisi, na tuna udugu mkubwa baina ya watu wa Kosti na watu wa huko. Inshallah Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mungu kanipa maradhi ukweli, kujitibia siwezi,